Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ukhti wa akhi almushahid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maakhawat pamoja na ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani sasa hivi ni Ua Letu. Kipindi hichi cha mzungumza mwanamke na kero zake na changamoto, na tunazungumza hivi kujua vipi tutamtoa katika changamoto aende katika sehemu nzuri kwa kupita misingi ya sheria. Tusimchukue tu tukafika sehemu tukamtupa. Mwanamke ana changamoto nyingi sasa hivi, na leo biidhnillahi taala tutazungumzia mwanamke na changamoto ya mahari, na tutazungumzia changamoto ya mahari. Mahari yamekuwa ni mengi mno sasa hivi, mpaka imefikia katika baadhi ya nchi mtu aoa akiwa mtu mzima sana. Na mimi nitakupa mfano kama vile nchi za Arabuni, hasa kama vile mfano Sudani. Mimi nimeishi kule kama miaka 8. Kwa leo mmemkuta daktari mmoja mtu mzima, babu ndo anahina. Maana kule wanaume wakioa pia wanapakwa hina jamaa. Wanapakwa hina za miguu, za mikono. Yule vipi? Asema kwamba ndio kaoa. Huyu ana wajukuu ndio kaoa yani. Yaani kajichanga kweli kweli yani. Mahari yako juu mno. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, a'dhamu an-nisa'i baraka aisaruhunna mauna. Mwanamke mwenye kheri zaidi, ndoa yake ambayo ina baraka zaidi ni yule ambaye mahari yake atakuwa madogo. Lakini ukipigiwa gharama za mahari sasa hivi, ukiambiwa sijui baba ana kilemba, katika baadhi ya maeneo kuna mambo ya kilemba, kuna shuka, vitu gani hivyo uvitoe, alafu baadaye mahari kuna sijui kuna kitanda, kuna godoro, kuna kabati, dressing table na vitu utatajiwa. Alafu baada hapo kuna fedha taslim. Yani mpaka imekuwa mahari yamekuwa ni mazito mno kwa vijana kuoa. Wenye mahari wanaopokea ni nyinyi, kwa kauli ya Allah, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao ni tunu wamepewa na Allah. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria, wakikupeni kitu kwa khiari zao, basi wapeni hicho ambacho mmepewa nyinyi, mle kwa furaha bila ya shida yoyote. Sasa nazungumzia kuhusu mahari, hasa nyinyi ndio walengwa. Yaani wakati mwingine wachache mno anaolewa kwa mahari madogo, lakini wengi mno sasa hivi wanaolewa kwa mahari makubwa sana. Naomba nifungue mudakhala kuweza kumtambua mwanamke tumfanyeje mpaka. Asante ukhti.
Bismillahirrahmanirrahim. Naanza kwanza, wanawake hatutakiwi kutaja mahari kubwa wala ndogo, ila kwa dunia yetu ya sasa imetusababisha wanawake tunataja mahari kubwa kwa kujihami wenyewe. Mathalan, tunaangalia wale watu ambao wameolewa, labda alianza kuzini na mwanaume akaolewa, heshima yake inakuwa ndogo, na hata yule ambaye hajazini alitolewa mahari ndogo, anakuwa anamdharau kutokana kwamba nimekuoa na buku tu, lakini yule aliyomwoa na laki anakuwa anamheshimu sana. Kwa hiyo pia inapelekea wanawake kuwa tunataja mahari kubwa ili kujihami sisi wenyewe na familia zetu.
Asante. Mahari yamekuwa makubwa kwa sababu ya kujihami. Shukrani ukhti, mchango mzuri sana. Kinachonunuliwa kwa fedha ndogo hakina thamani. Asante.
Na kuzungumzia kwamba yani kuhusu upande wa mahali, yani mahali kuwa kubwa. Cha kwanza upande mwingine inaweza kawa ni wazazi ndio kichocheo cha mahali kuwa kubwa. Mfano unakuta nini mzazi wake kamsomesha mwanae kuanzia utotoni, mfano kampeleka hadi chuo kikuu. Alafu gharama alizotumia ni kubwa. Kwa anataka kutumia yani anataka atumie ile mahali kama kurudisha pesa yake.
Mtu kauza ng'ombe, kauza nini. Asante ukhti, wallahi ngoja jamani. Tusiukimbie uhalisia. Uhalisia tusifanyaje? Tusiukimbie. Nimesomesha mwanangu alafu uje uchukue tu daktari mshahara ule wewe. Lazima mimi nimalize. Bwana ulete milioni 10 hapa. Asante ukhti.
Kwa hiyo hiyo inaweza kusababisha kwamba mtu mzazi sasa wawili wakishapendana sasa hapo anakuja mali shilingi ngapi? Nakuta mwenyewe mtu mwenyewe amempenda binti yako, kazi yake ni uza karanga. Yaani kwa siku hapo yani ameingiza sana shilingi 1000. Sasa hapo unafika pale kwenye mahali unamwambia leta milioni 5. Yaani hata kutoka ameanza kwanza hii biashara yake hajawahi kuingiza hata milioni 5. Alafu unamwambia leta milioni.
Wala haijui. Asante.
Asante.
Ninachopenda kuongezea katika mada hiyo, wanawake wengine wanataja mahari kubwa kwa sababu hiyo ni kama mzazi amemtafutia mwanaye mchumba asiyempenda, hiyo pia inapelekea mtoto kutaja mahari.
Asante ukhti. Mashallah, mashallah. Hapo hebu peleke kwa ukhti pale. Wambamiza mtu mahari sababu mchumba mwenyewe umtaki. Ngoja nimuone. Baba mimi sina shida, nitaki mahari yangu nitaka milioni 20 tu. Na ukhti.
Ningependa kuchangia, wanawake wengi wanataja mahari kubwa, wengine wanapitia mashindano, labda kumuona labda fulani, mtoto wa fulani, jirani yangu kaolewa milioni sijui milioni 50 sijui milioni 5. Kwa hiyo na mimi huyo ambaye amekuja kunichumbia lazima nimwambie milioni 5 sijui milioni ngapi.
Asante, shukran. Naomba ukhti kwanza pale nyuma. Jamani, sawa sawa watu wa nyuma. Mkiwa sawa watu wa nyuma, tukibaki na nyinyi hapa tutawakimbiza. Asante ukhti.
Nilikuwa nataka kuongezea hapo kwamba wanawake wengi wanataja mali kubwa, alafu wanawake hao wakishaenda kuolewa hawatulii kwenye hayo majumba yao, alafu baadaye anasema mimi nataka kujivua. Hapo kwenye kujivua panakuwa pana tatizo, halipi zile mali za watu, hali ya kuwa ndo alitaja milioni 1, alafu anataka kujivua, anakimbia bila kulipa ile milioni 1.
Asante.
Hujasema hizo milioni 2, milioni 3, fikiria na baadaye.
Ufikirie na baadaye kujivua. Ukhti, mwisho huko ukhti. Haya, tutarudi kwako ukhti. Tutarudi kwako ukhti. Tutarudi kwako. Tutarudi kwako. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Nataka kuongezea pale Ukti aliposema kwamba kuna wakati sisi wanawake tunataja mahari kubwa kwa sababu labda mchumba hatujapenda muonekano wake au vipi. Na pia kuna wakati mwingine inawezekana kwamba mimi na mchumba wangu nimempenda vizuri, tumependana, njoo nyumbani, mahari yako itakuwa shilingi ngapi? 50,000. Akija nyumbani, kwa sababu wazazi wangu hawajampenda, wanamtajia mahari kubwa ili mwanaume afanye nini?
Ashindwe.
Akimbie, ashindwe na asiweze kuitoa ile mahari. Kwa hiyo wazazi pia tuwe tunaangalia mapenzi, anaenda kukaa kwenye ndoa ni mtoto wako, sio wewe.
Ahsan.
Usitaje mahari kubwa kumkimbiza yule mwanaume, huenda yule mwanaume akawa ndo mwenye kheri naye.
Ahsan. Asante ukhti huko. Asikiza mashine. Sema ukhti, tupe sauti iende mbali kwa mwanamke.
Naomba kwanza kunini kusema sawa, Mauti amezungumzia kuhusu hivyo, lakini sisi pia wanawake tuangalie. Unajua mwanamke anataja mahari kubwa kwa kuangalia ufahari wa kufanya sherehe yake. Mimi nataka nifanye sherehe yangu, sijui nifanye nyumbani, nifanye hivi na hivi na hivi, watu wafurahi. Ukitoka nyumbani, sijui kuna kwenda holini, sijui kuna kufanya nini na nini, umeona? Inakuwa inatumia gharama kubwa. Ndio pale mwanamke anafanya nini? Anataja mahari kubwa. Tuje tena tuongelee kama mimi ni mtu wa Moshi, sawa? Mwanamke anataja mahari kubwa kwa sababu utafika kule, umetoka labda wewe mtu wa Tanga, umekuja kuoa kule. Mahali unaambiwa kuna nini blanketi sijui la babu, kuna sijui kanga za nani, sijui nini, inakuwa mahari inakuwa ni nini ni kubwa. Na sisi wanawake tunaotaja mahari kubwa, tuangalie hali za wale wachumba ambao wanakuja nyumbani kwetu.
Ahsan.
Ile hali ya mwanaume iko vipi? Na unatoka hapo umeshaolewa kwenu, sasa umefanya sherehe kubwa ya kifahari. We ukitoka pale unatoka na mashangazi, unatoka na sijui ba mdogo, sijui unatoka wewe na mume wako, unaenda kuanzisha nini familia yako.
Maisha.
It means maisha yatakwenda kule mbele yatakuwa ni ya wewe na mume wako na familia yako. Umeona eh?
Kwa leo umemwacha na madeni, umefika kule ndio unakumbana na madeni kwenda kuyalipa. Unaona kazi hiyo?
Utakuta ndani mmefika sawa, siku za mwanzo saba ile mmekaa vizuri, mashallah, harusi zilikuwepo. Maisha yanavyozidi kusogea, hamna kitu. Ulimpiga mwanaume nyuma kwenye mahari milioni 2, milioni 2 huku nyuma hamna kitu. Unatakiwa uangalie, sio nimezawadiwa kabati, sijui dressing table, sijui
Ukhti, lakini samahani, unajua kuna mtazamaji kunitajia milioni 2 naona ndogo. Yaani tuendelee kwenye milioni 10, 20 ndio mahari jamani. Unajua milioni 2 leo ndogo. Sasa unajua msikia nini hapa alivyozungumza. Kama hivi milioni 2 ndogo. Tutazungumzia hapa kwenye milioni 10, milioni 5, alafu kuna vitu chungu nzima wanavyotakiwa huyu mwanamume. Sijui kuna kadha, kuna kadha, kuna kabati, kuna ukipiga mahesabu za kufika kwenye milioni 2 na hivyo. Asante.
sawa, hiyo milioni 80 40. Tunatakiwa sisi wanawake, ninatoa ushauri kwa wanawake wenzangu na mwanamke anayenitizama pia, tuangalie hali za wanaume wanaokuja majumbani kwetu, kwa sababu tunaenda kuishi nao sisi na sio wazazi wetu. Hilo kabati unalolitaka, hicho kitanda cha 6 kwa 6, sijui godoro la aina gani, utaipata ukiwa na mume wako ndani, sio kwa sasa hiyo unataka hela ya mahari kubwa.
Asante. Najua kuna mengi nataka myazungumze. Kitanda cha 6 kwa 6. Kwanza vitanda vya 6 kwa 6 pia kinaleta ugomvi. Sababu mkifanya ugomvi, mmoja yuko kule, mmoja yuko kule, hamui karibu. Tafute kitanda kidogo.
Kikiwa kidogo hamwezi kukimbiana, mfanye hivi mtakuja kaa pamoja tu, lakini uko kule uko kule ugomvi. Wazazi, mahari kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaolewa Fatima bintu Muhammad kwa mahari madogo mno na Ali ibn Abi Talib. Ilikuwa ni jiwe la kusagia chakula ambayo ni mashine ya mkono ile, alafu na mto kukalia ambao ilikuwa ndio sofa yake radhiallahu ta'ala anha, na baadhi ya vyombo. Ali ibn Abi Talib ndivyo alivyovitoa kwa mwanamke ambaye ni mwanamke bora. Hivi mnajua kwamba Fatima ni mwanamke bora duniani, mpaka wanasema hakuna kiumbe katika wanawake anamfikia Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mumewe Ali ibn Abi Talib, mama Khadija, sijui kitu gani kino Hamza. Yani ukimkuta kakusanyikiwa na watu, watoto wake Hasan na Hussein. Ni mwanamke wa kipekee, kaolewa na mahari madogo kabisa, mpaka anakwenda kushtakia, hana mfanyakazi. Mbele Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahi mambo ni mengi, lakini kuonyesha kwamba mahari yakiwa ni mepesi ndiyo ndoa inakuwa na baraka kwenye kizazi, bali wakati mwingine ndoa inakosa baraka kwa sababu ya macho ya watu. Unafanya mambo ya ufidhuli siku ile. Kuna mtu mwingine Ali amekuja ana njaa, wewe una hela unazimwaga nyingi. Naomba niishie hapa. Dumtum ala khairi, tukutane kwenye kipindi kijacho. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.